Hizi ndio transformation ambazo tunazozitaka kwenye masoko ya mitaji. Bila transformation hatuwezi kufika mbali. Bila kuadapt na changes ambazo zinazotokea sehemu mbalimbali duniani, sisi hatuwezi kufanikiwa. Lakini tuna imani na umahiri wa board na management ya DCB kwamba itatufikisha kule ambako tutakakofika. Tumepewa hapa kwamba kwa miaka 5 ijayo mpaka kufikia 2028 kutakuwa na mabadiliko makubwa, na sisi tuko hapa kusubiri tuone kitakachokuja, kwa sababu tunaamini tutafikia malengo tuliyojiwekea. Aidha, nawashukuru wageni waalikwa na wadau wote wa sekta ya fedha kwa kuhudhuria hafla hii. Kuhudhuria kwenu ni thibitisho kwamba benki ya DCB ina wadau wengi wanaounga mkono juhudi za kukuza mtaji na shughuli za kampuni na hivyo kuchochea ukuaji wa sekta ya fedha hususan masoko ya mitaji na uchumi kwa ujumla hapa nchini. Ndugu wageni waalikwa, masoko ya mitaji ni sehemu ya mfumo wa sekta ya fedha ambayo inawezesha upatikanaji wa fedha za muda mrefu, yaani zaidi ya mwaka mmoja, kwa ajili ya kugharamia shughuli za maendeleo na fedha kugharamia shughuli za maendeleo huwezesha kupatikana na kuuza hisa za kampuni. Kwa ili fedha iweze kupatikana, itapatikana kwa kuuza hisa za kampuni, yani shares, au zinaweza zikapatikana kwa kuuza hati fungani ambayo tunaziita corporate bonds, au zinaweza kupatikana kwa kuuza hati fungani za serikali, government bonds, vile vile na vipande katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo tunaziita ni collective investment scheme. Fedha hupatikana kutoka kwa wawekezaji, nyinyi wawekezaji ambao ni watu binafsi, taasisi na kampuni, na ambapo fedha hizo huwekezwa katika sekta za uzalishaji na hivyo kuchochea ustawi wa maendeleo ya uchumi. Ndugu wageni waalikwa, serikali kupitia Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ina jukumu la kuendeleza na kusimamia masoko ya mitaji hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba shughuli katika masoko ya mitaji zinafanyika kwa kufuata sheria, taratibu na miongozo ili kuleta uwazi na haki kwa washiriki wote. Ndugu wageni waalikwa, ikumbuke kwamba mnamo tarehe 11 Oktoba 2024 Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana iliidhinisha waraka wa matarajio wa benki ya DCB kuuza hisa za upendeleo milioni 97,646 na 913 kwa wanahisa wake kwa bei ya shilingi 110 kwa kila hisa katika uwiano wa hisa moja mpya kwa kila hisa moja alionayo mwekezaji wa sasa. Napenda kutaarifu kuwa idhini imetolewa na CMSA ya kuuza hisa za upendeleo baada ya benki ya DCB kukidhi matakwa ya sheria ya masoko ya mitaji na dhamana sura ya 79 ya sheria za Tanzania na miongozo ya masoko ya mitaji na dhamana ya utoaji wa hisa za upendeleo, yaani Capital Markets and Securities Capitalization and Right Issues Regulation.
Benki yetu ilikuwa ni benki ya kwanza kabisa kuorodheshwa kwenye soko la hisa, na hii ilifanyika baada ya kuhakikisha kwamba benki yetu kwa wakati huo ilikuwa imekidhi viwango ambavyo ofisi yako na mamlaka yako iliona kwamba tumekidhi ili tuweze kuja kupata mtaji wa nyongeza kutoka kwenye soko la hisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekwisha kupata mitaji kwa namna hii kupitia soko la hisa Na kupitia hisa stahiki au hisa hizi za upendeleo kwa mara tatu. Na siku ya leo hii itakuwa ni mara ya nne. Sisi kama bodi na management ya DCB tunakushukuru sana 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 kwa kuendelea kutuamini. Ndugu mgeni rasmi, MD ameelezea kuhusu mpango mkakati ambao tunao kwa sasa, ni mpango wa miaka 5. Kwa hiyo mwanzoni mwa mwaka huu management kwa kushirikiana na bodi, na bodi iliidhinisha mpango mkakati ambao kwa kweli utatufikisha katika kiwango cha juu kabisa kama ambavyo alifanya presentation MD katika miaka 5 ijayo kuanzia mwaka huu mpaka mwaka 2028. Na kama alivyosema MD, moja ya jambo ambalo tunataka kulifikia ni kuhakikisha kwamba mtaji wetu wa benki unakuwa kutoka kiwango cha sasa cha shilingi bilioni 15, tunataka tufikie shilingi bilioni 61 ifikapo mwaka 2028. Nakushukuru sana MD, umefanya presentation nzuri sana kuhusiana na mpango mkakati wetu, na labda na mimi tu kutilia mkazo katika high level, sio katika detail aliyofanya MD, ni kwamba pamoja na kukuza mtaji, tunataka sasa pia tuhakikishe kwamba tunapata mikopo, tunaongeza mikopo, lakini tunakuwa na mikopo ambayo ni mikopo bora na mikopo ambayo itatolewa kwa ufanisi na kwa umahiri. Lakini pia kama ambavyo mmesikia mkurugenzi mtendaji alichosema ni kwamba tunataka tuweze kutoa mikopo kwa wateja wadogo wadogo na wateja wa kati ili kuendeleza kutimiza lengo la uanzishwaji wa benki yetu. Vile vile katika mkakati huu tutahakikisha kwamba tunatoa huduma zilizo bora kwa wateja wetu, lakini pia tunatoa huduma za kidijitali ambavyo sasa ndio mwendo wa dunia ya sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio la leo linaenda kuandaa au ni mwanzo wa kutimiza mkakati wetu wa kwanza wa kuongeza mtaji. Amesema vizuri sana MD kwamba kutokana na zoezi hili alionyesha numbers pale, tunatarajia kuongeza mtaji wetu kwa kiasi cha shilingi bilioni 10.7. Lakini kama nilivyosema, tunatarajia by 2028 tufike mtaji wa bilioni 61. Kwa hiyo kwa zoezi la leo ni hatua ya mwanzo, ni hatua muhimu sana katika kutimiza mkakati wetu ule wa kwanza wa kuwa na ongezeko la mtaji.